Ni hatari, si hatari? Ni hatari, si hatari? Mbona usemi wewe ni hatari, si hatari? Kwa hivyo ukiwa wewe ni wa Mungu, jambo la kwanza ndani yako uwe mwaminifu. Mahali umekosea, nimekosea, nenda sawa na Mungu. Mahali hujakosea, simama vile kwa uaminifu wa Mungu na kunyenyekea, ndipo na wewe Mungu atanenda na wewe. Ndani yetu basi ni wangapi tunanena uongo? Shetani ameleta sayansi mpaka kwa nyumba ya Mungu. Mtu atanena uongo, lakini atakwambia nimetumia hekima. Kwa Mungu ndio ni ndio na la ni la. Amen. Vile maandiko yanasema, maarifa itaongezeka, elimu itazidi, na ndio hiyo saizi. Hata sisi tuna mashindano. Utasikia mtu anakuambia mimi nina PhD, mimi sijui nina nini, mimi nina nini na nini, lakini ukiangalia uaminifu wao kwa Mungu haupo. Lakini wewe angalia neno la Mungu. Maana hata leo ukaenda ukapate madigrii mangapi mangapi yote, siku ikafika ni makaratasi unawacha. Lakini kwamba ule uaminifu kwako kwa Mungu ndio utakufikisha mbinguni kwa Baba. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, una sababu ya kuniweka katika ulimwengu wa tabu, ulimwengu wa dhiki, ulimwengu wa udanganyifu. Nami ninaomba Bwana unipe kukuamini, nikaenende pamoja na wewe. Bwana nitenge na dhambi, nitenge na dhambi, maana niko mbele zako. Wewe ni Mungu usiyebadilika, vile ulivyokuwa na Anania hata na Safira na wale mitume, ndivyo vile leo Bwana uko nasi mahali hapa. Amen. Kwa nimesema nasoma Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, na kichwa cha leo ni kwamba Bwana Yesu atatenda jambo jipya. Na ndio nikawa nakwambia kabla hajatenda hili jambo jipya, anaangalia ndani yako uaminifu wako kwake uko wapi. Hata siku hizi unakuta mtu ni mlevi, anaenda analewa, anaweka bigji kwa mdomo, anakuja kanisani. Sasa unaona mtu anacheza anaenda hivi na mdomo, wewe unafikiria amefurahia, anacheza, kumbe amelewa. Na ako wapi? Kanisani. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Lakini Mungu anawajua wale walio wake. Mpe jirani yako mkono, mwambie Mungu anajua walio wake. Mwambie hata wanakujua. Amen. Soma pamoja nami. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akauza kwa siri, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Amen. Uliza jirani yako, na wewe unaleta fungu katika nyumba ya Mungu? Mwambie leo darubini ya Yesu iko kwako. Amen. Endelea nami. Petro akasema, nataka uinue mikono yako, soma nami. Ai. Sio wengine tukija Jumapili kwa nyumba ya Mungu tunakuja starehe, uje kumtafuta Mungu. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaa moyo wako, amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuza thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia Katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Siku hizi ni wangapi kiroho tumekufa? How many of us spiritually you are dead? Kimwili tuko tunatembea, tunanena, tunaruka, tunacheza, lakini je, uaminifu wetu kwa Mungu uko wapi? Hapa wakati Anania alipoambiwa, hata akaulizwa, wakati ulipouza kiwanja kiwa ni chako, hata ile sehemu bado uko nayo, ilikuwa juu ya uweza wako, imekuwaje umemdanganya Roho wa Mungu? Basi aliposikia vile akaanguka na akazimia akafa. Basi wangapi wetu kwa ajili ya kutokuwa waaminifu mbele za Mungu tumekufa kiroho? Wewe unaweza kusema mbona mimi sikuanguka, mbona mimi nilifanya uongo? Lakini kwambie basi umebaki mwili, lakini kile cha Mungu ndani yako kimekufa, kwa sababu wewe si mwaminifu katika nyumba ya Mungu, kwa sababu unanena uongo, kwa sababu njia zako hazienendi sawa na Mungu. Mungu anaangalia ndani yako uaminifu. Hata kile unachomtolea, unapomtolea kwa uaminifu, ile sehemu iliyo ya Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Hata na ulipojibidisha, hata si tuko na kitu huna, lakini kwamba kuone ushuhuda wa wokovu, umesimama mbele za Mungu kwa uaminifu, umejitenga na dhambi, mbinguni umehesabika wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo wengi wengi, Jumapili nilikwambia, mwingine alikuwa hapa Likoni, anaitwa jina Bishop. Bishop ni mtu anaheshimika, ni mtumishi wa Mungu, lakini aliitwa Bishop mpaka kwa baa. Akifa anazikwa, anaitwa Bishop, lakini alirudi nyuma. Kwa hivyo unaweza kuwa uko katika nyumba ya Mungu, hata una jina unaitwa mtendakazi, lakini uaminifu wako kwa Mungu haumo, na wewe sasa kiroho umekufa. Sasa ni wewe jawabu, ukamrudie Mungu. Ukamrudie Mungu. Angalia ni wapi ulipoanguka. Kwa maana vile Petro alivyomuuliza Anania, angemwambia kiwanja ni changu, sehemu sijatoa yote, nimebaki na sehemu, lakini vile tuko hapa bado niko nayo, hangekufa. Lakini akiona anamdanganya Petro na akawa anamdanganya Roho wa Mungu. Mara ngapi basi na sisi tumemdanganya Roho wa Mungu? Mara ngapi na sisi tumemdhihaki Roho wa Mungu? Mara ngapi? Kwa hivyo leo Mungu ananena na wewe. Hata tenda jambo jipya ndani yako ikiwa ndani yako hauoni uaminifu, ikiwa ndani yako hauoni ukienenda pamoja na yeye. Vile nimekwambia, hata mwingine ataenda kwa mganga, aenda afanye mambo yake, aenda afanye mambo yake, utaona amekuja katika nyumba ya Mungu. Kitambo Kenya Bus ikiwa hapa Mombasa, nilikuwa natumia Kenya Bus, utaingia kumbe kuna wezi wanasimama mlangoni, anaanza kusema wanataka kujua ni nani ako na pesa. Nasema hey, hey, angalieni, na wamekaa wenyewe wamejipanga. Anasema hey, angalia mfuko wako hapa kuna wezi. Sasa akisikia vile mtu aliye na pesa kwa mfuko, lazima yule mwizi ataona, unaweka mkono, anajua pale ndio kuna nini, kuna pesa. Sasa nyinyi mtaenda wenyewe, watajitai pale, waliona ukiweka mkono, watahakikisha wamefikia pale, waone kuna pesa kwa ule mfuko kiasi gani. Hata leo Roho wa Mungu akashuka hapa aseme shika huyo huo mkoba angalia, shika huo mkoba angalia, wengine watatoka mbio, hawatakimbia ile kule barabarani, maana anajua kule mkoba kina kitu ameweka ndani kisichompendeza Mungu. Lakini Mungu anakuangalia kuanzia ndani ya moyo wako. Hata ukasema naenda kanisani na umekiwacha nyumbani, bado jicho la Mungu linapiga mpaka pale nyumbani. Kwa hivyo kitu nanena na wewe, Mungu anaangalia ndani yako. Mpendwa, wacha mambo ya giza ndani yako, kuwa mwaminifu, mtumikie Mungu, shika amri za Mungu, enenda na Mungu, na Mungu atasimama na wewe hata kuacha. Unaweza kusema mimi sijakufa. Kweli uko hai, lakini uko hai kimwili, lakini kiroho ulikufa kitambo. Kiroho ulikufa kitambo na hujahesabika katika kitabu cha Mungu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nami natambua hizi nyakati za mwisho, nipe uaminifu. Huyu Anania alikuwa mtumishi wako, nami niko mbele zako, chunguza ndani yangu Bwana, ni nini kitakachonitenga na wewe? Ndani yangu sio kupendeza. Bwana Yesu yaondoe, Bwana Yesu yaondoe.
Kwa kuwa natambua hapa duniani mimi ni mpitaji, sijui ile siku umenipangia ni siku gani, bali najiweka tayari. Bwana, unapokuja unikute niko tayari. Amen. Endelea na mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Mwambie jirani yako, hata kama huna habari, Roho wa Mungu anayekaa ndani yako ana habari kwa ajili yako wewe, ana habari kwa uaminifu wako, ana habari kwa ajili ya njia zako. Amen. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Ndio pale na kurudia bado, mara ngapi tunanena uongo? Na tunaponena uongo humdanganyi mwanadamu, bali unamdanganya Roho wa Mungu achunguzaye mioyo ya wanadamu, na huyu Roho wa Mungu aliyekuumba wewe kwa mfano wa Mungu. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Mwambie jirani yako, hofu isitokee kwa sababu lile Mungu atatenda. Hofu itokee watu wamheshimu na kumtii Mungu na kumrudia Mungu. Amen. Malizia nami hapo mstari wa 12. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Inua mikono, sema Bwana Yesu, hata na sisi sote tulio mahali hapa, huo ni ukumbi wako Bwana, ishara zako ziambatane nasi, miujiza yako iambatane nasi Bwana, ukaonekane katika nyumba yako. Sisi tunakataa yaliyo ya giza, tunakataa mambo ya dhambi, tunakataa uongo, tunakataa kukuibia wewe. Tunasimama kwa uaminifu na katika ile imani. Bwana, nikumbuke kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu, kwa huduma yako. Bwana, nikumbuke kwa ile karama ya mwito wako ulioweka ndani yangu. Niwe mwaminifu, nikutumikie katika roho na kweli. Bwana Yesu, nikingojea kurudi kwako. Hivi Yesu anakuja, hata nikuulize, tangu mwaka umeanza, kuna watu hata tuliwajua, hata wengine tulikuwa nao, saizi hatuko nao. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuwe tayari wakati wote, maana maandiko yanasema kuja kwake atakuja kama mwizi. Ule wakati wewe utarajii. Anania hakujua. Anania alikuwa mwanafunzi, akanenda vizuri, wakitangaza, wakihubiri. Sasa wakati alikuwa na uwanja, akasema huu uwanja vile wengine wanauza hapa miguuni pa mitume kwa madhabahu ya Mungu, wacha na mimi nipeleke. Shetani akamtembelea akamwambia, chukua sehemu, fanya nini? Ficha. Pale akakosana na Mungu, nika mwisho wake hata ikasababisha sasa hofu, watu wakaanza kuogopa. Mwingine anasema na mimi nitakufa, mimi nitakufa ama ni vipi? Ndio nimekwambia sasa hizi sasa wengi hufa kiroho. Amen. Mwambie jirani yako usife kiroho. Pokea nguvu mpya ukamshuhudie na kumtangaza Yesu aliye hai.
kwa kuwa anakuangalia wewe uliye balozi wake. Mwambie hatatenda jambo jipya ndani ya maisha yako ikiwa bado unanena uongo na wewe si mwaminifu kwake. Mwambie kuanzia leo kuwa mwaminifu. Sijasikia ukimwambia. Mwambie kuwa mwaminifu kwa matendo yako, kwa mapato yako, kinywa chako kisinene uongo, ndio Mungu atanena na wewe. Amen. Naenda katika kitabu cha Nabii Isaya 43. Sasa hapa ndio tunaona tena vile nimekuambia Bwana atalitenda jambo jipya. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, hata wewe hapa, mwambie jirani yako, mwambie wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Si umshike ukimwambia, mwambie wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sione ukimwambia. Sione ukimwambia. Sione ukimwambia. Mwambie wewe mwanafunzi wa Yesu. Unapokuwa mwaminifu hata kwa kile kidogo, ukapita ndani ya moto utateketea, ukapita hata ndani ya maji utagharikishwa, kwa kuwa Mungu atakukinga na kukulinda. Lakini ukikosa uaminifu, mwambie utakosa yote. Soma pamoja nami mstari wa kwanza na wa pili hapa. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope. Shika jirani yako, mwambie Mungu ananena na wewe. Anasema wewe Israeli, usiogope, kwa kuwa ako pamoja na wewe. Mwambie unaogopa hali ya maisha, mimi nitafanyaje? Mwambie Mungu anakuona. Ule uaminifu ulio nao ndipo akutendee jambo jipya. Je, uko tayari kulipokea hilo jambo jipya? Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Kwa hiyo hilo jina lako Mungu anasema anafanya nini? Analijua na amekuita kwa hilo jina lake. Hata kama unaitwa Siombwa, unaitwa Mtere, unaitwa sijui Kadogo, unaitwa Kanini, unaitwa Kanene, bado mbinguni Mungu anakujua wewe ni wake. Amen. Hebu soma na mimi hapa. Mimi nasikia hapo kabisa kabisa, hata mimi najulikana mbinguni. Soma nami, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Hebu uliza jirani yako, unaitwa nani? Mwambie Mungu anakuita leo kwa hilo jina lako, anakuambia usiogope, maana wewe ni wake na amekukomboa wewe. Mwambie zile roho zilizofuata kina Anania zisiwe ndani yako, maana unajulikana na Mungu na anasema wewe ni wake. Does it sound strange? Yaani wewe umekaa unaona kama mambo ni mazito, mambo ni magumu, lakini Mungu anakuambia usiogope, maana amekuita kwa jina lako, wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani yako. Bila anakaa tu, Mungu anamjua hilo jina lake. Bila unakaa tu, hiyo sura yako, hata kama sio na miviringo, unakaaje, lakini mbinguni unajulikana. Hebu aya ya hao mama. Hivyo hivyo. Amen. Hata kama mdomo meno yaliishi imebaki jino moja, lakini mbinguni umehesabika. Mungu anakuambia usiogope, wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata bila makeup, bila nini, lakini Mungu anasema usiogope, wewe ni wake. Endelea nami mstari wa pili. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hivyo ikiwa wewe, maana maandiko yananiambia mimi, imani inaanzia kwa kile kilicho kidogo. Yaani vile umepokea wokovu, uwe mwaminifu kwa Mungu, na unajua nini? Mungu atakuachilia mpaka upite ndani ya yale maji. Kuna msemo unasema hata mtu anapoanguka ndani ya maji, ataona hata povu, apeleke mkono anataka kushika, anafikiri itamuokoa. Sasa Mungu atawachilia saa ingine upite pale kwa maji, anakutakasa, akufanye chombo chake. Mungu atakuacha upite pale katika moto. Yaani sasa unakuandaa vile unaona dhahabu inapopita katika moto, pita katika moto kabisa. Mungu anaondoa yale ya giza ili mbele zake uwe msafi, ndiye anakuambia hutateketea. Si kwamba amekuacha, lakini anaujenga ushuhuda wake ndani yako. Sasa ndio ile roho ikamwingia Anania, akaona sasa hizi pesa zangu nyingi, hii plot yangu yote, sasa mimi nikienda kuiuza nikapeane itakuwaje? Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Ndio sasa shetani akapata njia akapitia. Kwa hivyo leo Mungu anakuambia hata unapopita katika maji mengi, hutagharikishwa na yale maji, ako pamoja na akuokoe. Anakuambia hata ukapita katika moto. Sasa nataka unielewe, hakuna wakati tutawasha moto hapa tukwambie pita ndani ndio Mungu atakuokoa. Ule moto ni ile hali ya maisha. Amen. Saa ingine umeamuka unaenda kwa kibarua, unaambia kibarua hakuna. Saa ingine unaenda mtu anainuka tu na mambo, hata wewe yajui hujahusika, wanasema huyu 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 ndiye alihusika. Wenye machozi iliyo karibu watalia machozi ishe, na bado anasema ni huyu. Sasa ndio Mungu anakuambia usiogope, hata ukaekelewa mambo kama yale, bado atasimama na wewe kujenga ushuhuda wako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unaweza, mama mwingine siku nyingine alienda benki, sijui ilikuwaje, anaenda anamwambia, anaambiwa tunaona akaunti yako haina kitu. Mama alianguka pale. Ai, pesa zangu nyingi, mzee sio atafanyaje, zilienda wapi? Sasa akaongea na manager akamwambia hapana, wacha tutaangalia, nenda utarudi kesho. Mambo ilikuwa haijakuwa vile saizi ilivyo hivi. Mama akaongea mambo mengi, lakini nashukuru kurudi kesho akaambia sio akaunti ilikuwa imechanganywa na nini, na akakuta pesa zake ziko. Sasa mengine Mungu anawachilia unapopitia ndani, aujenge ushuhuda wako usimame thabiti. Lakini wengine akiona vile ni kama mimi siendi, kisima siendi, sijui fulani siendi. Hapana. Sasa Mungu anakuambia wewe amekuita kwa jina lako, akukomboe wewe na wewe ni wake. Sasa yakija ya aina gani? Yakija aina gani? Usiogope, usitie shaka, usihofu, kwa kuwa Mungu anasema wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani yake, Mungu anasema ni wake, anakaje? Maana Mungu haangalii kwako uzee, haangalii kwako elimu, haangalii kimo chako cha mwili, haangalii ni nini, lakini vile nimeanza na kuambia, anaangalia ndani ya moyo wako. Mwambie Yusufu, nataka niende na yeye. Omera iwacha mo. Mwambie tuende pamoja na yeye. Shetani asimtembelee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shtua jirani yako, mwambie usilale. Mwambie shetani anataka ukose baraka zako. Mwambie shika imani. Amen. Kwa hivyo wewe wakati unaona mambo ni magumu. Amen. Ndio nimekwambia moto, hatutawasha moto hapa. Tukwambie ingia kwa huu moto. Hapana. Hatutakupeleka pale pale baharini tukwambie haya maji mengi pita. Hapana. Ni hali ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya maisha. Hata hii ndege kula angani ukipaa. Nashukuru dada Ngei vile wameenda, hata Guinness alienda akaona. Sasa ingine unafika huko unasikia haya mawimbi, unasikia ndege ndu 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 ndu. Pilot anasema unaona ishara ya mishipi, anasema kama umefungua mshipi wako funga funga, tunapita katika hali ya anga ambayo si nzuri, mawimbi ni mengi. Sasa wengine unakuta kidogo anashuka shuka, itaenda nafika mahali ninaenda shwari. Ndio hata katika maisha mwanangu, ndugu yangu, dadangu mpendwa, kuna hayo mawimbi. Na ndio Mungu anakuambia wakati unapofika kwa yale mawimbi ni kama moto.
Anakuambia atakuvukisha, hutateketea. Anakuambia unapofika kwa yale mawimbi ni kama maji na garikisha, lakini anakuambia atakuokoa, utapita. Amen. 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 Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuko pamoja nami. Bwana, umeniita kwa jina langu, nami sitaogopa hali ya maisha, maana maisha yangu Bwana ametoka kwako, nami ninatambua hata katika moto sitateketea, hata katika maji haitanigarikisha, kwa kuwa Bwana uko pamoja nami, umeniita kwa jina langu ili Bwana uniokoe. Bali natambua unaujenga ushuhuda wako ndani yangu. Sema amen. Sema amen. Hata mimi saa ingine mimi naona hiyo majaribu. The other time mwezi wa 6 nimekuwa nyumbani, nikawa na mambo mengi. I call somebody, naongea na mtu huko nyumbani, simu inaisha airtime. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanadamu na nikwambia, narudia, sitakwambia hata siku moja nipe airtime. Hata siku moja sitakwambia nina shida nipe 100. Siku hizi nikikwambia niulize daddy ni wewe ama ni nani? Bwana Yesu asifiwe. So nikiongea nachukua simu nyingine, nashukuru. Nikaongea, naongea kidogo, tukaendelea, ikaisha. Kaambia sorry sorry, hiyo simu yatamilisha. Naongea na hii, nikaongea na mwingine, nikaongea na mwingine, ikaisha. Then I said, God, what am I going to do? Niko na watu pale. Nikiangalia somebody from nowhere ako hapa, akanipigia simu akasema, daddy, nimekuona usiku ulikuwa umeshika kama pila nzito, umeinua, umebeba, na ulikuwa na jambo unafanya vitu vingi sana. Sasa nikasikia nikutumie airtime. Nikiangalia simu ametuma airtime ya 500 na mimi sijamwambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa hiyo kidogo, mwingine anapigia simu ananiambia, daddy, nimeona nikutumie huko kitu, weke mafuta kwa gari, maana niliambiwa na fulani uko na gari huko nyumbani. That is how God works. Lakini wewe jambo inakuja kidogo, upige simu, halo fulani, hey bwana nirushie kitu, hebu fulani sijui nini. Sasa na wewe unarudi kwa mzigo. Leo sita, wiki nifuata nibeba leo. Vile nikuonyesha siku nyingine, badala wewe kumwandama huyu Mungu kwa ile imani ulio nao kwake, wewe unaanza kuegemea wengine. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kwa hivyo Mungu pia huachilia mambo aone na wewe utayumbayumba au utamwamini, na Mungu akapata kufanya nini? Kukuvukisha. Mwambie jirani yako, Mungu atakuvukisha. Hata wengine huchanganyikiwa katika wokovu. Huchanganyikiwa. Mtu hajaolewa anachanganyikiwa. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ati unajua mwingine, nimeongea na mwingine juzi town, ananiambia I'm 50 years, nina degree, sina kazi, sijaolewa, sasa maisha yangu itakuwaje? Nimepita stage ya kuitwa mama, si mwanakisima. Sasa mimi nikamwambia Mungu ana sababu. Uzuri Mungu akanikumbusha kuna mama Ujerumani alisema yeye alipata mtoto wake mmoja tu akiwa 52 years. Sasa nikamwambia Mungu ana sababu na wewe. Ujerumani kuna mzungu aliolewa akiwa 48 na akapata mtoto akiwa 52 years. Nashukuru nikaomba naye akaamini. Sasa na wewe Mungu anaweza kujaribu njia fulani. Leo unaona huyu ni mume wa wenyewe, huyu ni mume wa wenyewe, wewe umeokoka, unaanza kuning'inia juu yake. Unajua mimi sina mume, unajua mimi sina mume. Sasa si wewe tu, shetani ashindwe. Mwambie jirani yako usiwe kupe. Mbona umwambii wewe? Mwambie usiwe kupe. Hata wandugu wengine, yeye anajua hajaoa, anaona nyumba ya jirani, sasa jirani ameenda kwa kibarua, yeye anakuwa paka anatawala. Unajua, hebu nipikie chai, sijui nifanyie nguo zangu, sijui nipigie pasi. Shetani ashindwe. Wakati wa Mungu hakuna wakati Mungu anachelewa, na wakati wa Mungu ndio unakubalika. Hata wewe jana mwingine ametushuhudia hapa, anasema yeye ameoa akiwa karibu 40 years. Yeye akasema kabla hapo alikuwa amerogwa kwao. Akatuambia jana alikuwa akiongea na msichana, hakuna msichana anamkubali. Lakini nashukuru mwaka juzi akakubaliwa, ameoa mwaka jana. Sasa Mungu Ushuhuda wake ndani yako. Leo wewe unageuka, Mungu amekuumba kwa mfano wake, unakuwa kupe. Unaona wazee wenyewe hata wana vipara vimelika mpaka huko, wewe unawafinyia macho. Ukitembea badala tu utembee kama msichana mzuri, unaenda kama miguu inakaa hivi. Sasa hawa waangalie waone ni msichana. Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Aliyekuumba na amekuita kwa jina lako atakupa mwenzako. Linda imani. Linda imani. Linda imani. Hata na unaona unakuta wazee wameisha, wanavaa fashion ya vijana. Nimeona mwingine leo